Soma dondoo lifuatalo kutoka hadithi ya Nipe Nafasi kisha ujibu maswali. Ninawataka wanawake waelewe kuwa waume wanaposhindwa kutekeleza wajibu wao kama viongozi katika familia kiasi kwamba watoto wao wanakufa njaa, hawafai kukaa tu bila kuchukua hatua zozote wakitegemea msaada kutoka mbinguni. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la B, tambua sifa mbili za msemaji wa maneno haya zinazojitokeza katika dondoo hili, alama 2. Swali la C, tambua maudhui yoyote 7 yanayodokezwa katika dondoo hili, alama 14. Swali la kwanza, muktadha. Msimulizi ananukuu maneno ya Mama Kazili na alikuwa akimwambia Matweba wakiwa Makongeni kwa jamaa wa babake msimulizi. Mama Kazili alikuwa akimjibu Matweba baada ya kumuuliza alidhani alikuwa akitoa mfano gani kwa wanawake wengine. Swali la ba, sifa za Mama Kazili zinazojitokeza hapa mwanzo ni jasiri, haogopi kujibu Matweba. Pili, amezinduka, anaelewa kuwa wanawake hawafai kukaa wakitegemea msaada kutoka mbinguni kwa sababu tu walikuwa wamenyimwa uhuru wa kufanya kazi au kujiamulia lolote, wakati ambapo wanaume wameacha kuwa watu wa kuwajibika na kuwaacha watoto wao wafe njaa. Swali la tatu, tambua maudhui yoyote 7 yanayodokezwa katika dondoo hili. Mwanzo kuna maudhui ya utepetevu. Wanaume hapa wanaonekana wameshindwa kutekeleza wajibu wao kama viongozi wa familia. Pili, tuna maudhui ya njaa. Watoto wanakufa njaa. Tatu, tuna maudhui ya kifo au tanzia. Tunaambiwa pale eti watoto wanaachwa kufa njaa. Nne, tuna maudhui ya nafasi ya wanaume katika jamii. Mama Kazili anawaona kama viongozi, vilevile tunaona wakichorwa kama watepetevu. Tano, maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Tunaona mwanamke hapa amechorwa kama jasiri, amechorwa kama anayewajibika, kama mwenye bidii na pia aliyezinduka. Tuna pia maudhui ya malezi. Wanaume wametepetea katika malezi, wanawaacha watoto wao kufa njaa. Vile vile tuna ushauri. Tunaona Mama Kazili anawashauri wanawake wasikae tu bila kuchukua hatua pale ambapo wanaume wanaposhindwa kutekeleza wajibu wao kama viongozi wa familia.